Nimekuja hapa kuambia especially kwa wenye mko Gulf. Guys, I almost died. Like I almost died while in Gulf countries. So guys, najua watu wengi hapa mumekosana na wazazi wenu kwa sababu ya pesa zenu. Don't mind. Block mamako kama ni mamako, mublock kama anakupea stress. Wakati ambao ulikuwa Kenya, alikuwa anakuongelesha vile anataka, anakwambia enda ukatafute job, unafanya nini hapa? Saa yenye umeenda Gulf, ameanza kukuita kama mama, aki mtoto wangu sijashukwa, mtoto wangu kuna nguo imetoka, mtoto wangu niingie chama, mtoto wangu si unibaie hizi viatu zimetoka. Hapana. Usimubaie, focus na kile kitu yenye ulikuwa umeenda kufanya. Ati mtu unaona anajengea mamake nyumba. Unafika Kenya, umeshamaliza hiyo nyumba ya wazazi wako, wanaanza kukudharau, wanakuuliza nani alikuambia utujengee nyumba, sijui nini, umekuja bila pesa, rudi ukatafute pesa, unafanya nini, enda Nairobi, watu kama wewe wako Nairobi. Usi nini guys, focus na ile kitu yenye kama it's okay, kama ulikuwa umeenda Gulf kujengea wazazi wako, wajengee, lakini wazazi wako wasikupee pressure ati wakwambia oh, utujengee nyumba, ona ule kazini yako amejengea wazazi wake nyumba. Ah ah, hizi vidole hazijawahi toshana, hizi vidole hazijawahi toshana. Mwambiange hivyo kwanza. Yeye wakati anakwambia umjengee nyumba alikuwa wapi? Unajua sometimes mimi naongeanga ukweli yenye ni bitter, yenye itawauma. Unaona umeenda Gulf ati juu uko na sister yako mwenye ako university, ati wazazi wako hawawezi, unabeba hiyo msalaba ya sister yako juu ako university, unaanza kumlipia school fees, unamlipia school fees, anamaliza shule, unarudi Kenya ukiwa huna hata shilingi, sister yako anaanza kukudharau, eh? Shauri yako, shauri yako. Umesomesha sister yako, umerudi Kenya hauna hata kitu, hmm? Umeanza kuitwa hey, hey. Watu wenye ulikuwa unawatumia pesa hata hawataki kukuona, wanakuchekelea, eh? Wakenya wenye mnafanya kazi Gulf, chanukeni. Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. This is the Ivano TV. So guys, kuna kitu nataka nimekuja hapa kuambia especially kwa wenye mko Gulf. Guys, I almost died. Like I almost died while in Gulf countries. So guys, kuna wale watu wenye wanasikianga 90% ni wale watu wenye wanaumangwa na kichwa. Like unapata huyo mtu yezi maliza hata wiki moja kama ajaumwa na kichwa. That is kama ako Gulf. Huwezi maliza wiki moja kama hujaumwa na kichwa. Na most of the times inakuanga ni detergents zenye mnatumianga huko. Na guys, kuna kitu yenye nataka kuambia, usiwahi changanya Clorox na Flash. Alafu maybe ujifanye unaosha choo, ufunge choo. My friend, utakufa within a minute. And again guys, usizoee kushikashika nini Clorox unaosha vyombo ati unaweka mingi. Hata kama itawezekana guys, Waiguru akikuja akikuwekea unamwaga unaweka sabuni peke yake. Juu hiyo Clorox bado ni mbaya. Okay guys, kuna kitu unaona hizi choo za Waarabu, hata kama ni safi aje guys, usiwahi trust ati useme unakalia. Mimi hizi madawa zenye mnaona hapa, I almost died. Nilikimbizwa kwa emergency. Bear in mind nikiwa Gulf, hizo manini sikukuwa na igama. That is where my boss aligharamika. Sikukuwa na igama, na igama huwa ina renew, it is renewed after 1 year. He, ilibidi wafanye emergency nipate igama nitibiwe. Juu niliambiwa nilikuwa na infection by the way guys. By the way guys, nawaambia ukweli, mimi mficha uchi azai. Mimi niliambiwa hey, hiyo kitu ni dangerous, like hiyo kitu ya infection. Kama uko hapo Gulf na unanisikiza na unatakanga watoto, Na uko na infection na unaficha ati unaogopa Waarabu wako. Mimi nilienda nikaambia Waiguru na Waititu wakikaa hapo, nikawaambia inafi ouch. Nikawashikia ka river between. Eh? By the time madam anasimama, nilikuwa na hata sikuwa natembea guys. Unajua nilikimbizwa, niliitiwa ambulance ikanipeleka hosi. Kufikishwa hosi sina igama. Na kitu inafaa ikuwe emergency. Eh? Guys, do you know nikiwa Gulf nilishatoa nguo zote huko hosi. Na daktari mwenye alikuwa hapo alikuwa mwanaume. Na nikatoa nguo zote. Nilifanyiwa mascan. Mpaka he. Kumbe nini niliteseka by the way nikiwa Gulf. Nikaambiwa lazima tena nikae hapo na nikunywe maji ya 3 liters. Maji nilikunywa, nilikuwa nasikia kutapika. Saa hizo unakunywa hiyo maji ya 3 liters na bado wanaenda wanapima wanapata bado hiyo nini, sijui ni nini walikuwa anasema imefura. Nikikumbuka nitawaambia. Ilikuwa mambo na kidney, sijui whatever, infection, we I almost died. Ndio maana mimi sitakangi kucheza na mtu, na Mungu. Na ndio maana mimi sitakangi kutusi mtu, sitakangi kutake advantage na situation ya mtu. Sasa sijui kulienda aje. Ndio sasa hiyo maji nikakunywa ikakuwa vizuri, ndio nikaenda kupimwa. Sasa guys, hapo ndio niliambiwa ukitaka vizuri hii kitu ukisikia tu ka uchungu kidogo, guys, acheni niwaambie, ukienda kwa choo alafu ususu usikie ka uchungu kidogo ukisusu, usikae, kimbia hospitali kama we ni mwanamke na hujatosha watoto. Juu niliambiwa uwezi zaa, kuna time inafikanga unapata unataka watoto lakini huwezi pata watoto juu ya hiyo infection imekukula. Sijui niliambiwa inakuanga na interference na sijui foetus, sijui hizi mafallopian tube, hizi mafallopian tube zinakuanga aside aside. So be very careful na hizo choo za Waarabu, na kama wewe uko mgonjwa tafadhali, ati wewe unaumwa na kichwa unapewa kapanado, unaumwa na kichwa, there is a time at a certain point utakuwa unakunywa hizo madawa unapata hata hazikusaidii, zimeshazoea mwili. So be very careful. Alafu wenye wanaumangwa na tumbo, be very careful bado. Alafu hizo machakula zenye ziko kwa fridge unapeangwa, unapika unapika na hujaangalia expiry date. Machakula zingine mingi mingi za Waarabu zinakuanga zimeharibika. Unaona hata madawa wanaekanga kwa fridge, hawajuangi mambo na expiry date. Bora dawa iko kwa fridge wanajuanga iwezi haribika. Mimi vile niliendanga huko after kutoka hapo hosi, machakula zote zilikuwa zimeharibika, madawa zilikuwa zimeharibika, like ni kama tulitupa kila kitu. And that's why my boss walinipenda from that time, because they have been eating that food ikiwa imeharibika na hawajuangi. So guys, ukiwa Gulf, omba, omba sana hizo magonjwa zisikushike, na uombe sana pia climate isikukatae. Omba sana, like pray a lot, pray without ceasing. Na uambie Mungu ukienda Gulf, I'm very sure kuna ile kitu yenye ulikuwa umeendea Gulf. Ambia Mungu akusaidie to achieve your dreams. Just tell God to help you to achieve your dreams. Nataka kuwapea example ya ukipanda kamaua, ako kamaua ukikosa kukanyunyizia maji kila siku ama recently, huwa kanakauka, kanakaukanga na kanakufa. The same thing applied to you. Unataka Mungu akubariki na biashara, unataka Mungu akubariki ununue shamba mahali, unataka Mungu akubariki maybe ununue kagari ka kuanzia biashara, eh? Lakini we mwenyewe haumwagilii maji. Unafaa kuomba. Unaomba kila siku, unaomba, unakumbusha Mungu kila siku. Mungu wetu ni kama ako kamaua, usipomnyunyizia maji atasahau na atakuforget.
Because he is having a lot of people. So guys, I pray for you so that your dreams may be valid, you may achieve your dreams. I pray for you that you will not come in Kenya with a casket. I pray for you upate familia yako ikiwa mzima na tupendane. Wakenya wenye wako Gulf, mkiona mtu ako na maendeleo, msikuwe mnamchukia vile huwa mnafanya. Mnampenda, you keep clapping to her and then your time will come. Juu ukitakia mwenzako mazuri yanakurudianga we mwenyewe. Ukitakia mwenzako mabaya huwa yanakurudia wewe mwenyewe. Look at the story of Cain and Abel. After brother kuua brother yake, alienda mbali? Hakuenda mbali. And again guys, najua watu wengi hapa mmekosana na wazazi wenu kwa sababu ya pesa zenu. Don't mind. Block mamako kama ni mamako, mublock kama anakupea stress. Wakati ambao ulikuwa Kenya, alikuwa anakuongelesha vile anataka, anakwambia enda ukatafute job, unafanya nini hapa? Saa yenye umeenda Gulf, ameanza kukuita kama mama, aki mtoto wangu sijashukwa, mtoto wangu kuna nguo imetoka, mtoto wangu niingie chama, mtoto wangu si unibaie hizi viatu zimetoka. Hapana. Usimubaie, focus na kile kitu yenye ulikuwa umeenda kufanya. Ati mtu unaona anajengea mamake nyumba. Unafika Kenya, umeshamaliza hiyo nyumba ya wazazi wako, wanaanza kukudharau, wanakuuliza nani alikuambia utujengee nyumba, sijui nini, umekuja bila pesa, rudi ukatafute pesa, unafanya nini, enda Nairobi, watu kama wewe wako Nairobi. Usi nini guys, focus na ile kitu yenye kama it's okay, kama ulikuwa umeenda Gulf kujengea wazazi wako, wajengee, lakini wazazi wako wasikupee pressure ati wakwambia, oh, utujengee nyumba, ona ule kazini yako amejengea wazazi wake nyumba. Ah ah, hizi vidole hazijawahi toshana, hizi vidole hazijawahi toshana. Mwambiange hivyo kwanza. Yeye wakati anakwambia umjengee nyumba alikuwa wapi? Unajua sometimes mimi naongeanga ukweli yenye ni bitter, yenye itawauma. Unaona umeenda Gulf ati juu uko na sister yako mwenye ako university, ati wazazi wako hawawezi, unabeba hiyo msalaba ya sister yako juu ako university, unaanza kumlipia school fees, unamlipia school fees, anamaliza shule, unarudi Kenya ukiwa hauna hata shilingi, sister yako anaanza kukudharau, eh? Shauri yako, shauri yako. Umesomesha sister yako, umerudi Kenya hauna hata kitu, Umeanza kuitwa hey, hey. Watu wenye ulikuwa unawatumia pesa hata hawataki kukuona, wanakuchekelea, eh? Wakenya wenye mnafanya kazi Gulf, chanukeni. Mimi nimewachanua vile nilichanuliwa. In case of anything guys, unaweza enda pale kwa TikTok najiita The Ivano TV Foundation. Kama unataka tuongee, namba yangu iko hapo. Unaweza enda kwa Facebook page yangu The Ivano TV Foundation, namba yangu ya WhatsApp iko hapo. Ukitaka kuniongelesha just feel free. Yeah, so guys, be very careful, fight for your dreams, chase your dreams, achieve your dreams, come to Kenya, start something. Sio kukaa huko huko miaka 10 hujafanya development Kenya, hujui pesa yako ina, alafu unaanza kusema pesa ililaaniwa. Kuna pesa ililaaniwa. Bye bye guys.